No reforms.
No election.
Mko imara?
Tuko imara sana.
Arusha. Arusha mpo? Arusha mpo? Arusha mpo? Hatupoi, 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 hatupoi,
Hatupoi, hatupoi,
hatupoi, hatupoi,
hatupoi, hatupoi,
hatupoi. Mimi ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Watu, Chadema, mwenyekiti wa wazee Arusha, jimbo hili la Arusha mjini, wilaya ya Arusha. Leo nimesimama hapa, niko naongea na makamanda wa Chadema. Peoples! Power! Peoples! Power! Makamanda mpo?
Tupo!
Asante sana.
No reform,
no election. Maana yake siongei na chawa, siongei na chawa, naongea na makamanda. Peoples!
Power!
Tuko hapa kwa ajili ya hiki huu mtafaruku uliotokea kwenye chama chetu, kutokea waasi katika chama chetu wanaopingana. Kilichouma zaidi kwangu ni wao kupingana na no reform no election. Nimeshangaa sana kwa mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana, japo wote ni na waheshimu. Mrema anasema amesoma chuo kikuu. Mimi nimeshangaa, amesoma nini kama leo anakuja kutuambia kwamba anazuia no reforms no election. Akasema cha ajabu, akasema Mbowe amesema kwamba hakuzuia uchaguzi, ila amesema no reforms no election. Sasa no election ni nini? Si kwamba amesema hakuna uchaguzi? Hicho ni jambo la ajabu sana, maana hao ni kuchanganyikiwa. Liko kundi kubwa sana kiasi watu wachache walioko nyuma ya Mrema ambao wanajiita G55. Ajabu, G55 ilikuwa inadai Tanganyika, walitoka bungeni. Hawa G55 wametoka wapi? G55 itashindana na Watanzania wote? Nataka kuwaonya, hakuna tofauti. Waasi wote walioko katika kundi hilo watapotea kwenye medali ya siasa. Uvumilivu una muda wake. Kesho na kesho kutwa tutawageukia, chama itawashughulikia. Hatuwezi kuwavumilia muda mrefu, wajue. Na bado ninachowashauri, milango bado iko wazi, wanaweza kurudi na kutubu na kuendelea. Tujiunge, tujenge chama, tuvunje makundi yale ya uchaguzi. Uchaguzi ulishapita. Mbowe alikubali uchaguzi ni huru na haki, na alikubali, wakapeana mkono na Tundu Lissu na kukumbatiana. Mbowe akatoa go ahead. Hii kundi imetoka wapi na iko nyuma ya nani? Hili kundi maana yake tunahisi kwamba wana kitu wanachotegemea, sio hivi hivi. Chama hiki mahali kilichofika, chama imefika patamu, chama hii imeimarika sana, sio mchezo. Hii sasa ni waonye, ni sawa kama kupanda nguzo ya umeme yenye moto wa gredi ya taifa kwenda kushika waya. Mutaungua, mutapukutika, mutaisha, mutakuwa vumbi. Kisiasa Kisiasa mtu unajijenga miaka mingi. Kama nyie ni watu wengine, ni watu mashuhuri sana katika chama chetu na tunawapenda sana. Kujijenga miaka, lakini siasa utaporomoka kutoka mawinguni na kuja kupiga ardhi hapa na unasagika kwa siku moja.
Na umaarufu wako unapotea.
Umaarufu hakuna wala nini. Chadema sio wajinga, ndio maana yake wamemchagua Tundu Lissu. Chadema ni wajanja, hawadanganyiki. Hata yule mama mliokwenda aliyopelekwa na CCM hospitali, yule mama yule maigizo kujidai amepigwa, kwani hatujui?
Comedian.
Haya ni maigizo, maigizo. Yule ni mkuu wa maigizo, hawezi fanya kitu. Mutaisha, mtapota. Na washauri mmoja mmoja, wewe mmoja unajua jambo lako, kila mtu ana jambo lake. Wewe usifate mkumbo, na kushauri wewe mmoja, waza ya kwako mwenyewe, rudi kwenye chama, rudi, manake chama inawapenda. Wala Tundu Lissu amesema halipisi kisasi. Njooni tukijenge chama, njooni tushikamane tujenge chama. Anza sasa moja mmoja, kabla mambo hajaharibika, kabla mambo haja. Oho, msione simba amelala ukaenda kumkanyaga mkia. Kitu kitatokea hapa itakuwa historia ya Tanzania. Na nyie watu wachache sana hao G55 ni nini ndani ya Chadema? Nafasi zenu wako wanatafuta hiyo nafasi, na tunao wasomi bado, tunao wanasiasa spare, tunao spare ya viongozi. Kwa hiyo msitishe, wala hamwezi kuitisha hii chama, hamwezi, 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 mtapotea kwenye medali ya siasa, au mrudi kule kule wanakowatuma. Kama mmekula hela, kuna hela haziliki, hela usalama wa taifa iliwagwi, utaitapika. Kama mmekula hela, mrudishe hela za watu. Njooni tujenge chama, kwa sababu hakuna sababu. Mimi nimechunguza hii nikaona ni kama wenda wazimu. Hii ni kuharibikiwa, ni kichaa. Nimeona mmeingiliwa na shetani, mmeingiliwa na mashetani, mmeingiwa na mapepo ya tamaa. Wengi mlikuwa mnadhani kwamba mmeshapata ubunge, udiwani, nini. Kuna magazeti yalikuwa yanawadanganya kwamba Tundu Lissu hapiti, hana kura, hana chochote, halafu Tundu Lissu ni masikini, hana kitu, hawezi kuendesha chama, halafu hana akiba, hana akiba ya nani, ya viongozi, hana akiba ya wapiga kura za wajumbe, kwa kuwa kwamba kundi mlioko ndio ilikuwa na akiba ya wajumbe na wapiga kura. Lakini hamjajua matokeo ya kura. Kura ikishatangazwa, basi nyoosha mikono, kubali matokeo, kama kiongozi wetu mkuu Freeman Mbowe alivyokubali kwamba uchaguzi umekwisha na ni huru na halali, wakapeana mikono na Tundu Lissu akatoa go ahead, na mpaka sasa hivi hajapinga kwamba uchaguzi sio huru na haki. CCM mwenyewe amekubali kwamba uchaguzi ni huru na haki. Hatukujua kwamba mtakwenda kujiunga na chawa kuja kufanya kazi ya CCM chini ya bendera ya Chadema na mauniform ya Chadema, kuja kufanya kazi ya machawa ndani ya Chadema, chama kikuu cha upinzani. Haiwezekani Chadema. Jamani, rudini, nawaomba. Nyie ni wapenzi wetu wapendwa, bado milango iko wazi, iko wazi. Rudini, sema ni shetani wamewaingia, ni mapepo, baadaye yatawatoka. Shetani mimi namjua, mimi ni mzee, namjua shetani. Akisha kukushauri ukifanya kosa, Baada ya lile kosa kuzaa matunda ya kosa ya adhabu, anakutoka mapepo yatatoka, unabaki mwenyewe unasema nini, fulani ndio ameniponza. Magazeti hayo yameandika hapa kwamba Tundu Lissu hana hela, hana hela. Tundu Lissu hana pesa ya kuendesha chama, na bila hela ya kuendesha chama huwezi kuendesha chama. Akasema upande wa pili ndio wenye pesa, ndio matajiri wakuu, ndio wanaanza kuendesha chama. Mtu asiye na pesa anaweza akachukua damu akiwekewa mezani, lakini mtu mwenye pesa hawezi kuchukua dau akiwekewa mezani. Huo ni uongo unaopaswa kulaaniwa, kulaaniwa duniani, dunia nzima. Chama chetu kiko imara, chama chetu kiko vizuri sana, na sasa hivi kinapamba moto kama mnavyoiona. Nashukuru tunao viongozi wakuu, Tundu Lissu jumlisha Heche, ni resho, ni resho ya kutosha, resho kali ya hatari, haibomoki wala. Nashukuru maana wala wajali haya anaoongea kwamba itawashutua au itawavuruga. Tuko imara, tuko nyuma yao, tuko nyuma yao, tutapambana. Sio bure hawa wanafanya vurugu, kwa sababu hiki kama hii gazeti imewahakikisha kwamba anapita 100 ya 100, wanapita 100 kwa 100, kwamba walikuwa na watu zaidi wengi ambao walikuwa wanawaunga mkono ndani na nje ya hawa wapiga kura, lakini basi hawakujua kura. Kura ni matokeo, kura ni siri ya mtu kwenye roho wa mtu. Sasa hivi tuna wengi bado hata ndani yao wako ambao wako tu wanajificha ficha ili wasijulikane, wanajificha ficha, wanagoma goma, lakini ni wa kwetu. Tupo, chama kiko imara, chama kina nguvu kubwa, kimeongeza nguvu, imekuwa moto. Kila Mtanzania ukimuuliza habari ya Chadema, peoples, peoples, hakuna siri iliyofichika ambayo haitatoka wazi. Wazi itajulikana. Kama Mbowe yuko nyuma yao, haina muda itajulikana. Itafanywaje? Hata wenyewe baadaye watakuja kujisema. Mimi siwezi kusema kwamba Mbowe yuko nyuma yao, siwezi. Lakini ukiangalia hawa watu, kuna mtu mzito nyuma yao, kuna mtu mzito nyuma yao. Ndio maana wana kiburi cha aina hii. Lakini yawezekana hata chama ikagundua huyo alioko nyuma yao, ikawafuta wote, ikawafuta chama wote pamoja na alioko nyuma yao. Mimi naona kwamba hawa watu, kulikuwa na usemi hapa nyuma hapa katikati eti wanataka maridhiano. Maridhiano ya nini? Tuligombana, chama imekwenda, uchaguzi umekuwa huru na haki, uchaguzi umekwenda vizuri mpaka mataifa yote amekubali, CCM mwenyewe amekubali, Mbowe amekubali. Sasa akatoa go ahead. Kuna maridhiano gani kwa kosa gani? Kama wanataka tukawaangukie, ngoja sasa tuone. Maana mimi naongozwa, tuna viongozi mbele, viongozi wetu Tundu Lissu yuko, Heche John, tunasikiliza wanasema nini. Sisi tunasikiliza sauti toka juu. Wakisema tutoke barabarani tutatoka. Na shangaa hawa kuzuia no reform no election, wakisema haiwezekani, basi sisi tunawaambia Mimi nawaambia kwamba kisichowezekana ni uchaguzi Oktoba, ndio haiwezekani, hautafanyika. Tuko tayari, hakuna uhaini. Sisi tunadai haki, tunadai haki, tunadai haki ya katiba mpya, tunadai haki ya tume huru iliyo huru, sio tume huru iliyobatizwa huru, tume huru iliyo huru ndio tunadai. Kwa hiyo na madai ni kwamba unadai, ikishindikana unachukua. Kwa hiyo ndio maana tunasema no reform, no election.